Ni mwaka mmoja sasa tangu vijana wa Gen Z walipojitokeza kuandamana dhidi ya uongozi mbaya hapa nchini wakidai uwajibikaji na haki kutoka kwa walio uongozini. Ila hata taifa linapoadhimisha mwaka mmoja baadaye, wengi wanahisi kuwa sauti zao zilipuuziliwa mbali, huku walio serikalini wakiangazia mambo mengine ya kuwatosheleza wao. Katika kaunti ya Nyeri, vijana wanajiandaa kujiunga na wenzao hapo kesho ili kuadhimisha mwaka mmoja na kukumbuka wenzao ambao waliaga dunia na kuumizwa na maafisa wa polisi wakati huo. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Ni maandamano yaliyoleta mwamko mpya nchini Kenya. Mwaka mmoja uliopita, maelfu ya vijana wa Gen Z walijitokeza kuandamana wakipinga uongozi mbaya na wakidai usawa. Walipaza sauti kwa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na wote waliokuwa uongozini wakati huo. Mwaka mmoja baadaye, mori ya vijana hao haijashuka. Wanasema serikali ilipuuzilia mbali matakwa yao na kuyapa kipaumbele masuala mengine ya kisiasa bila kuangazia mambo halisi yaliyoibuliwa wakati wa maandamano. Wanadai kuwa mambo yalichukua mkondo tofauti sana na matarajio ya wengi wakati huo.
We were talking about transparency and accountability. This is one of the things that so far the president has not actually, he has not streamlined the government. Secondly, I remember people were actually against the finance bill just because of excessive taxation.
In fact, wanaendelea tu kutupea mahasira juu hizi mambo zenye wako nazo about the police brutality, the killings that are in there. Then like wanaona kama kuna kitu venye tunawaambia wanaichukulia as in mtadu.
Pia wanakerwa na hatua ya idara za serikali kupuuza maagizo ya mahakama, wakisema kuwa serikali sasa imekuwa mstari wa mbele katika ukiukaji wa sheria za nchi.
A sector that we've seen since 2007, it has brought lots of issues. And yet our courts have actually demanded that we should stop the issues on the IEBC commissioners, but we can see now the government even going forth in actually gazetting these people.
Wengine bado wanapigania haki za wenzao waliouawa au kujeruhiwa kwa risasi polisi walipokuwa wakikabiliana na waandamanaji.
Sisi kama vijana tuliandamana mwaka uliopita na ndoposa kesho bado tutatokea, ndiposa tutetee haki za wale vijana ambao waliweza kuangamia wakati tulikuwa kwenye demonstration za mwaka uliopita.
Huku macho yote yakiangazia Jumatano wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja tangu maandamano ya mwaka jana, ujumbe wa vijana wa Gen Z umesalia mmoja tu, kuwa hawatanyamaza maovu ya kitawala.
As for me, we'll still continue with the demonstrations tomorrow because the Constitution under Article 37 grants us an opportunity to demonstrate peacefully if we aren't pleased with how the government is carrying out its mandate.
Watusikize, wasikize venye tunataka, wasikize mambo zetu, watusaidie, watuongeleshe hata vizuri, wajaribu kutueleza why they are doing that, na wajaribu pia kufanya venye tunawaambia.
Clement Masombo, KTN.
Na idara ya polisi kwa mara nyingine tena imemulika